Basi mtazamaji, ikiwa tungalipo kwenye taarifa inayofungamana na shambulizi hilo la mapema hii leo, kwa sasa nakupeleka moja kwa moja katika kaunti ya Garissa ambapo tunajiunga na mwanahabari wetu eneo hilo Hamza Yusuf ili aweze kutupa tathmini zaidi ya jinsi hali ilivyo. Hamza, unanipata?
Na kupata Darwesh kwa njia iliyo safi kabisa.
Naam, labda tueleze tu hali iko vipi katika eneo hilo la Garissa kuanzia asubuhi hadi kufikia sasa, hali iko vipi?
Hali bado inaendelea vile ilikuwa, bado shughuli ya kuokoa mateka inaendelea katika eneo hili ambapo tulishuhudia magari ya kivita ya kijeshi yamekuwa yakiingia katika chuo cha Garissa. Lakini taarifa iliyoko kwa sasa ni kwamba kwa mitandao inasambazwa ni kwamba kundi la Al-Shabaab imeweza kukiri kutekeleza shambulizi hili la leo.
Naam, labda utujengee taswira tu, shambulizi hilo lilitekelezwa muda gani na wakati gani na ni mahali gani, kwa mtazamaji ambaye labda anajifungulia runinga yake kwa hivi sasa aweze kupata tathmini halisi ya jinsi hali ilivyokuwa.
Shambulizi hilo liliweza kutekelezwa mwendo wa saa 11 alfajiri ya leo ambapo wanafunzi wasiopungua 500 waliweza kutekwa nyara na kuanza kushambuliwa na kundi hilo la wanaume ambao hawajatajwa haswa idadi yao walikuwa wangapi. Na kisha tunaarifiwa kwamba hawajauliza chochote. Kuna taarifa zinasambazwa kwa mitandao ya kijamii kwamba wamekuwa wakiua watu halisi, lakini kwa sasa hapa hatuwezi thibitisha. Hata hivyo Waziri Nkaissery na pia inspekta wa polisi Joseph Boinnet wameweza kufika eneo hilo ambapo walitueleza kwamba wanahakikisha kila wawezalo kuweza kutuliza hali na kuokoa wanafunzi ambao bado wametekwa kwenye chuo hicho.
Je, kuna wanafunzi wote ambao labda walinusurika kutokana na shambulizi hilo, na je pia mliwahi kuzungumza nao kuhusiana na kadhia walioipitia hii leo asubuhi?
Ndiyo Darwesh, kwa sasa hata saa hizi nikiwa mbali tu bado naona wanafunzi wakitoka moja moja, lakini kila wakitoka kutoka sehemu hiyo wanakaguliwa na maafisa wa uhamiaji pamoja na maafisa wa kijeshi kuhakikisha kwamba si wale ambao wanatekeleza shambulizi hilo, na wanapelekwa kwenye hospitali ya Garissa kwa matibabu zaidi, ingawa baadhi yao ambao wamekuwa na majeraha mabaya walisafirishwa hadi Nairobi. Na tulipo labda kuongezea tu labda Darwesh, tulipozungumza nao hawangetaka kusema nasi kwa sababu ya tatizo ambalo iliwakumba.
Na
Darwesh,
labda kumalizia tu, hali iko vipi hasa katika mji wa Garissa na viunga vyake kuhusiana na mambo ya usalama kwa hivi sasa?
kwa mambo ya usalama hapa Darwesh, maafisa wa kijeshi wameweza kuongezewa hapa ili kuweza kuongezea idadi ya walinda usalama katika eneo hili, na kila pembe ya Garissa kuna maafisa wa usalama wanaweza kukagua magari yanayotoka na pia yanayoingia mjini Garissa ili kuweza kufanya kutuliza hali zaidi. Darwesh.
Naam, shukran sana basi Hamza Yusuf kwa mengi zaidi, hatutasita kuwasiliana nawe. Shukran sana.